Wakati Masanja Mkandamizaji akizungumzia bendi mpya ya Injili ambayo inatarajiwa kuanzishwa hivi karibuni na mwekezaji ambaye amewekeza kwenye vifaa vya live na atakuwa akiipa nafasi bendi hiyo kuweza kurekodi nyimbo zao live. Masanja akiwa kama balozi ametueleza na tumesikia, pia akapata nafasi ya kuulizwa maswali mengine kuhusiana na yeye na maisha yake binafsi, haswa kwa wale ambao amekuwa akiwajibu huko mtandaoni.
Nataka kujua nini ambacho kinakupush ukiwa kama mtumishi wa Mungu kwanza kujibizana na watu ambao huenda labda una busara kuliko wao mtandaoni.
Jambo kubwa nataka nikwambie uelewe mwanangu kwamba kwenye maisha ni lazima tuongee. Whether ni tunajibishana au hatujibishani, kuongea ni mnaongea. Kwa hiyo mimi sielewi kwa nini unasema tunajibishana. Mimi ukipita kwenye akaunti zangu za mitandao ya kijamii, mimi naongeaga na watu wangu kwa sababu ukumbuke wale mimi kwangu ni washirika. Yaani wale mimi ni washirika, mimi mchungaji wao. Kwa hiyo mtu anaongea na washirika wake. Kwa hiyo ukiona mimi naongea na mtu pale, ni mtu anaongea na washirika wake. Ndio maana story zangu mimi nazoongea nao ni zile kulingana na hicho kitu alisema, ndio nitaenda pale chini yake nimjibu. Kwa hiyo sio kwamba tunajibishana, ila uwaga tunaongea mimi na washirika wangu kwenye mitandao ya kijamii. Mimi na enjoy sana hiyo life.
Unaumia sana mtu akiulizia masuala ya DNA ya mtoto.
Na enjoy, kwa nini niumie? Na hata mimi usiona nimeandika pale juzi nikaambia pia tunaanzia story kwenye hiyo. Sana umia nini mwanangu kwa mfano? Alafu leo tuongelee habari ya Koath. Tuongelee habari ya Koath. Jamani, limebaki swali moja kabla hatujafunga AC.
Kujibu swali la video ambalo alisema, yani kwa ile swali alisema kuna waimbaji wengine ambao wako sehemu nyingine tayari, wanakuwa labda wanakwaya wako.
Video alisemaje? Video umeuliza maswali mengi.
Vipi kuhusiana, itakuwa kama masuala ya lebo, labda mtu anakuja hapa anakuwa hapa tu.
Yani hivi. Hii nimeshaelewa, usitumie calories nyingi. Nasemaje? Yaani watu waelewe Koath Music sio kanisa. Umeelewa? Sio kanisa. Hii ni timu inayosukwa au ni kwaya kubwa inayotengenezwa kwa ajili ya kuhudumia ulimwengu mzima. Inazo taratibu. Sisi hapa kwenu na nyinyi waandishi wa habari hatushei taratibu za Koath Music. Taratibu za Koath zitatajwa kwa wale ambao wameshinda, tuwaambie utaratibu wetu 1, 2, 3, 4, uangalieni. Mnafikiri mnaweza kuendana na utaratibu huu? Lakini kwenye audition tunawakaribisha. Wakija ndio wataona utaratibu, lakini hatuna maana kwamba tuna shida mtu akitoka sijui kwenye kanisa fulani, sijui akitoka, si hatuna shida na mtu, hatuna shida na dhehebu lake. Tunataka watu waje waonyeshe kipaji, wakishinda tutawapa utaratibu wa Koath Music, unafanyaje kazi, tuna rekodi lini, target yetu ya kufanya matamasha, mifungo, unajua kuna mifungo, lakini kuna training tour, unaelewa, mnaenda huko Birmingham, umeelewa? Mnaenda Antananarivo kupasha mazoezi na vitu vya namna hii. Mtu ana uwezo huo. Na moja ya vigezo ambavyo ni lazima hivi hata director hajaniambia, lakini mimi nataka nikwambie tu kama siri. Kigezo cha kwanza ni lazima uwe afya yako inaruhusu kupanda ndege, kwa sababu kuna ruti nyingi za mwewe. Kwa hiyo kama unasumbuliwa na kupanda ndege, yani utapunjika. Asanteni sana.